Mimi nimefika Nachingwea hii hakuna baa yenye mkataba. Hapa Nachingwea hakuna baa yenye mkataba. Hapa Nachingwea baa ambazo ni tofauti katika ulipaji zinajulikana. Ulipaji wa mhudumu kulipwa mshahara wake unajulikana, baa hii analipwa kiasi kadhaa, baa hii analipwa kiasi kadhaa. Lakini ingawa meneja atakwambia kwamba baa yangu inalipa kiasi kadhaa, utajikuta siku ya mwisho wa mwezi unapewa shilingi 25,000. Kwanza kuna makato mengi yasiyoeleweka. Pili, kuna unyanyasaji sana katika viongozi wetu. Bosi ana uwezo kukutukana mbele ya mteja ambapo umemkosea na kutukana matusi makubwa sana, lakini unakutana na mhudumu ambaye akili yake na mwenyewe ameshachoka, atamjibu bosi vibaya au meneja vibaya. Kesho asubuhi ushaambiwa kazi umeacha. Lakini akijua kabisa sisi tunafanya kazi kama hizi, ni watu wazima, tunakuja kutafuta kwa ajili ya familia zetu, haitakiwa tuite, akae na mimi pembeni aniambie jana umekosea 1 2 3 sijapenda, au aniite aniambie umekosea 1 2 3, na kwa sababu uko hivi nenda kapumzike, kesho uingie kazini, kwa saizi sijakuhitaji, nenda kapumzike. Tukitaka kuficha ficha kwa jinsi tunavyoishi Nachingwea hii hatutafika. Pili, hapa Nachingwea wenzetu wengi sana wanaume wana urafiki sana na maskari na wanajeshi. Kwa hiyo kuna kitu anakutishia, huwezi ukafanya chochote au ukaenda popote. Atakutishia, atakwambia mimi yule polisi, mimi Asha nilikuwa sikujui, lakini nilikuwa najua yule Asha ni mtani wangu sana, ni rafiki yangu sana, nitakuletea kesi gani? Akapiga mtu anasema ni rafiki yako. Itafika wapi? Sina mbele, sina nyuma. Kitendo cha kutuita mkuu wa wilaya mimi nimekipenda sana. Katika kukaa geto, ukiumwa, sidhani kama kuna wenzangu, kuna baadhi ya mabosi wanawasaidia. Katika Nachingwea hii kuna baa tatu, kuna baa mbili na kuna groseri moja ambazo ndizo ukiumwa unahudumiwa na mabosi. Lakini kuna baa zingine mimi nimefanya kazi Nachingwea hii, unakaa geto, hata panado hata maji ya shilingi 1000 kaunta kwamba tumwe kama kuletee maji, hauletewi. Mimi najua mtu ambaye hakai geto ndio anajihudumia mwenyewe malazi na chakula. Lakini mtu ambaye anakaa geto anahudumiwa malazi, chakula. Lakini hilo upande huo hapa Nachingwea ni chache sana.
Sijafanya usafi leo 20,000, nikaja nikakatwa tena 5,000, inakuwa 25,000. Hujaingia kazini umechelewa kidogo, ni dakika tu umechelewa kuingia kazini, kuja unakatwa 5,000. Kwa hiyo ukija kupiga hesabu mwisho wa mwezi, kwa wengine, kwa sisi pale tunaofanya kazi pale, huna mshahara. Yaani unakuwa umefanya kazi ya bure, huna mshahara. Kwa hiyo ukiangalia na weekend unakuja kulipia, yani ukitaka kulipia ni 20,000. Au ukipiga hesabu kwa weekend umelipia mara 4, una shilingi ngapi? Ushampa faida bosi.
Juzi nimekamatwa na askari, nimekaa ndani kwa ajili na kesha pale kazini, lakini hapa naambiwa nimeharibu utaratibu wa baa pale, mshahara wangu sijapewa, na mtoto wangu hawezi kuingia kwenye chumba cha mtihani bila 100,000. Na maana inabidi nipewe hiyo hela nijiongeze na mimi mwenyewe nitume. Mpaka saa hizi hapa naambiwa nisubiri nisubiri, sasa sijui nafanyaje, nasaidiweje.
Tukimwambia anasema serikali nzima yeye wanajua, hakuna mtu wowote Nachingwea hii anaomuogopa Wandiba. Na amesema Wandiba. Amesema Nachingwea nzima hii hakuna anaomuogopa. Kwa wahudumu wa kidimbwi hatuna amani na Wandiba.
Natokea pale Gunners. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kazini kwetu, hospitali tunaenda, tunakula asubuhi, mchana, jioni, tunaishi vizuri, mshahara tunapewa vizuri. Kwa hiyo bosi wetu hanaga shida. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunapimwa afya. Kwa hiyo ninachoambia wahudumu wenzangu, tuvae vizuri, tuishi vizuri na watu, tuongee na vizuri na wateja, tuongee vizuri na mabosi wetu. Kwa hiyo ni hicho tu.